Familia zaidi za waliofariki katika ajali ya daraja la Nithi iliyowaua watu 12 wanaendelea kuomboleza wapendwa wao siku 2 baada ya ajali hiyo. Aidha, sasa imebainika kuwa safari iliyofanywa na kina mama wa kikundi hicho kuelekea Tharaka Nithi ilikuwa ya kwanza kwa wanachama hao walioungana miezi 3 iliyopita. Gatete Njoroge anaarifu.
Message yake ya mwisho ilikuwa "We are on our way, we are coming."
Dennis Makau anaomboleza kufuatia ajali iliyotokea katika daraja la Nithi. Mamake Makau, Teresia Ndunge, ni miongoni mwa watu 12 waliofariki katika ajali hiyo ya Jumamosi usiku.
Nilimtumia message kwanza, akaniambia saa 1 na 56, akaniambia "We are on our way, we are coming." So kutoka hapo nikiwatch ball game yangu, roho yangu ikakataa. Nikamtext tena na maadhi najuaga message yangu hata haiwezi maliza dakika 5 kaja reply. So kutuma hakureply. Nikapiga simu yake ka 20 missed calls hazichukuliwi nini nini.
Makau sasa amesalia na majukumu ya kuwalea ndugu zake wawili ambao bado wako shule.
Amenipigia simu akaniambia tarehe 10 sijui na sita hii kuona kwenda kuona mama ingekuja kwake baada ya kutoka Meru, ingekuja kwake, na alikuwa ameniandaa na alikuwa amenialika akaniambia nikuje wakati huo.
Kwangu naweza ambia serikali ishughulikie hiyo barabara juu kwa saizi unaona ni familia mingi sana zimeathirika. Wengi wao wameacha watoto, wameacha watoto wachanga, wengi walikuwa masingle mothers, so hawa watoto hawana mahali pa kwenda.
Picha hii waliopiga katika kundi la wanawake 20 lililoanzishwa miezi 3 iliyopita likisalia kama kumbukumbu.
So hii ilikuwa chama tu ya parental visit. We felt the need because as friends it's good sasa pia tujue wazazi wetu, tujue kwenu, tunajua we know you, we know your place, you know tu kushikana. So this was the first visit, sadly. It was the first visit. Kila mtu alikuwa of course ashaambiwa month yake ya visit. Ilikuwa the first visit we're going to Meru and everybody was excited. Everybody was so excited about it.
Manusura wawili waliokuwa kwenye gari lililohusika katika ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu.
We have currently stabilized them. The survivors have both minor and major injuries, of which we are attending to them medically, surgically, and also trying to support their psychological state.
Miili ya waliofariki bado imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Chuka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.